Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha leo, kipindi cha afya. Na siku ya leo tutakuwa na mgeni wetu kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, Joyce Komba, na ni afisa muuguzi ambaye anasimamia na anahusika sana sana na vyakula na magonjwa mbalimbali ya ndani. Karibu uanze nasi kipindi hiki. Karibu Joyce.
Asante sana.
Mtazamaji angependa kujua, labda yamkini ana mtoto nyumbani au yeye mwenyewe ana ugonjwa wa kisukari, angetamani kujua hiyo insulini inachomwaje, namna ya kuchoma hiyo sindano.
Sindano ya insulini kama nilivyosema, tunawaelekeza wanachoma wao, na uchomaji ni kweli kuna makosa makubwa sana huwa yanafanyika. Watu wengi hawajui. Kwanza tunajua insulini inahitaji utunzaji. Na insulini ili uitunze inahitaji ubaridi. Na ili ifanye kazi vizuri inahitaji ikae kwenye ubaridi, na tunajua sehemu yenye ubaridi ni friji, lakini sio watu wote wana mafriji. Kuna wengine hawana uwezo wa kupata friji, lakini tunamwelekeza namna nyingine. Kwa mfano, mtu ambaye hana uwezo wa kupata friji tunamwambia anachukua chungu. Chungu kile atatafuta sufuria, ataiweka mchanga, ule mchanga utaloanishwa maji, alafu kile chungu kitakalishwa juu ya ile sufuria, mle ndani atawekwa maji, atachukua dawa yake ya insulin ataingiza kwenye kifuko cha plastiki, alafu atatumbukiza mle. Lakini yule mwenye friji tunamwambia kwamba yeye aweke mlangoni, kwa sababu friji ina sehemu mbili, kuna kwenye freezer ambako kuna gandisha na kwenye ubaridi kule wa kawaida, friji kule kwenye ubaridi wa kawaida. Kwa hiyo tunasema aweke kwenye ubaridi wa kawaida, asiweke kwenye freezer. Lakini kitu kingine, yule ambaye hana friji, ambaye amekosa kupata huo mtungi, pia anaweza akachukua kopo la bati, akachukua mkaa ambao haujatumika, akavunja vunja tu vipande, sio kama unga unga, lakini tu vipande vidogodogo, akaviweka, lile kopo likatobolewa, vile ule mkaa akaumwagia maji. Anahakikisha kwamba ule mkaa umekunywa maji, na ili ahakikishe mkaa umekunywa maji ni vile maji yanavyopita kutoka nje ya lile kopo ambalo limetobolewa. Alafu anachukua kopo jingine ndio anaweka maji, anaweka mle insulini yake, alafu anakalisha lile kopo lililobeba insulin linakalishwa kwenye ule mkaa. Kwa hiyo anakuwa anamwagilia maji kila siku, ile asubuhi anamwagilia maji ule mkaa, kwa hiyo unakuwa unatoa ule ubaridi.
Na makopo hayo yote ni ya bati.
La nje linaweza likawa la bati kwa sababu ya kutunza huo baridi, lakini lile la ndani hata likiwa la plastiki haina shida.
Sawa sawa.
Lakini tukumbuke la ndani halitobolewi, linalotobolewa ni lile linalobeba mkaa.
Mkaa.
Lakini pia tunasema dawa hiyo ya insulin anaweza akaitunza kwenye hali ya kawaida ya chumba, ile hali ya hewa ya kawaida ya chumba kwa siku 28 tu. Cha msingi cha kuzingatia, isipigwe na mwanga wa jua moja kwa moja. Na kuna mwingine anaweza kusema labda anaweka dirishani, hapana. Aweke sehemu ambayo haipigwi moja kwa moja na mwanga wa jua kwa siku 28 tu.
Okay.
Yeah.
Hapo akiwa anaendelea kuitumia.
Akiwa anaendelea kuitumia, zikifika siku 28 ile dawa bado imebaki, basi aachane nayo.
Sawa sawa. Hata kama hajahifadhi huko kwenye chungu au kwenye friji, lakini anatakiwa aiache.
Aiache.
Na huyo anayohifadhi anaweza akaendelea nayo.
Anayohifadhi anaweza kaendelea nayo, na ndio maana kuna watu wanapewa dawa, kwa mfano anaweza kaenda na anatoka mbali na hospitali akaomba au akanunua dawa za miezi miwili, akizihifadhi vizuri kwenye ubaridi ambao ameelekezwa, anaendelea kuzitumia miezi yake miwili. Baada ya hapo akipata nauli ya kuja hospitali anakuja, wakati wa dawa zake bado ziko vizuri.
Sawa sawa. Na umesema kuhusu chungu na hayo makopo yanakuwa yanafunikwa au yanakuwa yanabaki tu wazi baada ya kuweka?
Kunakuwa na mfuniko kwa ajili ya kuzuia. Sasa unajua kwenye hewa kuna vitu vingi, kuna wadudu, kuna vumbi, kwa hiyo hatutaki pia kuchafua, kwa sababu tukumbuke kwamba ile ni dawa ambayo inaingia mwilini. Kwa hiyo akishaingia wadudu, takataka nyingine, tayari tunaweza tukamsababishia hata majipu yasiyokuwa na sababu.
Sawa sawa. Na mifuniko hiyo kwa mfano kama chungu inawekwa mfuniko ya bati au ya kawaida?
Unaweza kaweka anaweza akafunika sahani ya bati au mfuniko wenyewe wa chungu, kwa sababu kuna viungo ambavyo vinatengenezwa na mfuniko wake. Kwa hiyo atachagua aidha wa bati au wa chungu chenyewe.
Sawa sawa. Na tumeona namna ya kuchoma hiyo, sasa ndo tulitamani tujue sasa anachomaje huyu mgonjwa wetu.
Mgonjwa wetu kwanza lazima tujue aina za dawa tulizonazo. Dawa za sindano tuko nazo kwa sasa kwa nchi yetu zilizo nyingi ni aina mbili mpaka sasa, lakini tuna nchi zilizoendelea wana mpaka tatu.
Kwa Tanzania ambayo nchi inaendelea ni kwamba tuna insulini ya chupa ambayo dawa hii inafanana na hii ni insulini ya chupa.
Sawa sawa.
Insulini hii ya chupa ataivuta kwa kutumia bomba. Kuna bomba lake maalum kwa ajili ya dawa hii. Lakini vile vile kwa sasa nchi yetu inaendelea. Tuna dawa hii ambayo tunaita ya pen. Hii dawa ya pen mgonjwa huyu ataitumia kwa sababu dawa imeshawekwa humu humu ndani. Huyu sasa havuti. Ila ana namna ambayo nitaelekeza namna ya kuseti na namna gani aitumie.
Sawa sawa.
Tukianza na huyu ambaye anatumia dawa ya chupa. Anayetumia dawa ya chupa atakutana na dawa kama hii. Dawa hii kwanza tumesema anahifadhi sehemu yenye ubaridi. Kitu cha kwanza ataosha mikono yake vizuri, ataikausha, atatoa dawa yake kwenye, kama ameweka kwenye friji, kama ni kwenye chungu, kama ni kwenye kopo, ataitoa, ataiweka kwenye meza, kama mwenye meza au sehemu yoyote ambayo iko vizuri safi, ataiweka. Tunategemea iweke kama dakika 5 ili ipate sasa ipungue, kama yule iliyotoka kwenye friji angalau ipungue ule ubaridi wa kwenye friji iliyotoka nayo kwenye friji. Kwa hiyo baada ya hizo dakika 5 ataichukua hii dawa yake na bomba lake litafanana na hili. Kwa hiyo atakachokifanya atafungua huu mfuniko wa hii chupa ambao mfuniko ni huu. Ukisha ufungua huu mfuniko hautumiki tena. Atakuja atafungua bomba lake la sindano, ambalo bomba hili akishalifungua sasa linafanana na, akishafanya hivyo ataliweka hilo bomba lake kwenye ile sehemu safi. Kuna mwingine anaweza akaandaa kitambaa chake safi, hicho kitambaa kikawa kwa ajili ya kuwekea, kama ni mezani anatandika hicho kitambaa chake, ataweka hiyo dawa yake na ili bomba lake litakuja litawekwa pale. Baada ya hapo ataichukua hii dawa, kwa sababu hizi dawa ziko za aina tatu. Nitataja kwa majina ya kitaalamu kwa sababu haina majina ya Kiswahili.
Sawa sawa.
Tunasema tuna soluble. Hiyo soluble ni insulin ya maji na rangi kama maji. Yaani yenyewe iko vile kama unavyoona maji haina rangi. Lakini tuna lente ambayo iko kama maziwa maziwa. Lakini ina majina tofauti tofauti hizi dawa kwa sababu kila mtu ana namna jina alilolizoea. Sasa hiyo nilosema soluble ambayo ina rangi ya maji, jina lingine tunasema ni Actrapid. Kwa hiyo mtu anaweza akakuta dawa imeandikwa Actrapid asiikatae, ndio hiyo soluble. Na rangi yake yenyewe inakuwa ni ya njano. Yaani hiyo ni international, ni color ya rangi ya kimataifa ya njano. Kwa hiyo tukumbuke kwamba soluble ni ya maji, lakini soluble hiyo hiyo ina rangi ya njano. Lakini pia inafanya kazi haraka. Lakini tuna dawa nyingine ambayo inaitwa Lente. Lente hiyo hiyo kwa jina lingine itaitwa Insulatard. Ataikuta mtu imeandikwa Insulatard, asiishangae. Lakini vile vile ina rangi ya maziwa, inakuwa kama maziwa maziwa ndani. Lakini hii inafanya kazi taratibu, tofauti na ile ya kwanza. Lakini tunayo ya tatu inaitwa Mixtard. Hiyo Mixtard ni mchanganyiko sasa wa hii ya maji na hii ya maziwa, zinakuwa zimechanganywa, ndio inaitwa Mixtard. Kwa hiyo hiyo ina rangi ya brown. Sasa hapo tukumbuke soluble ni njano, Lente ni kijani, lakini Mixtard ni brown. Hizo ni international color, kokote mtu atakakoenda, atoke hapa leo aende Marekani atakuta hivyo, aende sijui nchi gani, ni hiyo hiyo, ni international, ni color za kimataifa. Kwa hiyo sasa akishatoa hiyo dawa yake, hii dawa kwa mfano hii ya maziwa, ameshaandaa bomba lake tayari. Hii dawa ya maziwa atakachoifanya, kwa hiyo wengine wanajua utikisaji wa dawa ni kwamba anatikisa hivi. Hapana, insulini haitikiswi hivi. Utikisaji wa insulin inatikiswa, unaipeleka hivi then unairudisha, unapeleka unarudisha, unapeleka unarudisha. Unaweza ukafanya hivi mara 5. Dawa yetu itakuwa imeshachanganyika yale maji na yale maziwa. Atakachokifanya sasa, atachukua bomba lake la sindano, atatoa huu mfuniko. Akitoa mfuniko, sindano yetu itabaki hivi.
Alafu atakachokifanya ataingiza hapa kwenye, kuna mpira hapa, baada ya kutoa kile kifuniko hapa juu pana mpira. Akishaingiza hapa atageuza hii chupa, ahakikishe hizi namba za bomba la sindano zinamwangalia. Kwa hiyo akishageuza hivi atavuta kiwango kile alichoelekezwa na daktari wake. Akishavuta atarudisha hivi, atatoa. Akishatoa sasa ndio anatakiwa achome. Na sasa kuchoma, atachoma wapi? Tuna maeneo maalum ya kuchoma insulin. Na maeneo haya ni kama mabegani, lakini kwenye bega sio huku juu. Kwenye bega tunasema kwenye hii kuna hii nyama hapa ya nyuma, ambapo mgonjwa wetu tunamwelekeza ili aipate vizuri.
ya nyuma,
Akikaa kwenye kiti akaweka mkono hivi, hii nyama inapanda. Kwa hiyo atachukua hii sindano yake ataichoma nyuzi 90, yani ataisimamisha. Alafu ndio atakuja atasukuma dawa. Lakini eneo jingine ni tumboni. Na tumboni sio karibu na kitovu, lakini tunasema huku pembeni anaruhusiwa kuchoma hiyo sindano yake, napo ataisimamisha hivyo nyuzi 90. Lakini vile vile Chini ya kitovu na huku pembeni anaruhusiwa.
chini ya kitovu sasa. Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini vile vile kwenye paja. Na kwenye paja kuna watu pia wanakosea. Tunasema paja anachotakiwa kuchoma ni eneo la nje lakini la juu. Naposema eneo la nje la juu ni kwamba paja linatakiwa ligawike, uligawe sehemu kuu nne. Utagawa mstari wa katikati, lakini utagawa tena katikati. Katikati hii ya kugawa hivi ni kwamba tunatakiwa mgonjwa aweke kiganja chake hivi akiwa ametanua vidole vyake vinne. Kwa hiyo ili ajue natakiwa nifike wapi, kidole chake hiki cha mwisho hapa ndio anachora ule mstari wa kuigawa tena paja kwenye sehemu hizi kuu nne. Lakini sehemu tunayomruhusu kuchoma sasa ni upande huu wa nje kwa juu, na sio hapa hapana, hapa hapana, hapa hapana. Lakini ni eneo kwa lugha rahisi naweza nikasema ni eneo hili ndio anaoruhusiwa kuchoma sindano. Lakini akiwa ameisimamisha bomba kwa nyuzi 90 limesimama. Lakini vile vile eneo lingine ni kwenye makalio. Na kwenye makalio vile vile tunasema ni eneo la juu la nje. Ataligawa kalio nalo kwenye sehemu kuu nne, lakini sehemu hii ya nje ambayo kama hii niliyoigusa hapa, sehemu hii ndio anayoruhusiwa kuchoma sindano.
Sawa sawa.
Lakini baada ya kuchoma sindano hiyo, mgonjwa wetu hatumruhusu kufikicha. Akishachoma anatakiwa atoe, na kama anapamba atasapoti kidogo, lakini asifikiche. Kitendo cha kufikicha anairuhusu ile insulin ifanye kazi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo anatakiwa atoe, aiache insulin ifyonzwe taratibu yenyewe kulingana na kiwanda kilivyotengenezwa.
Tunakushukuru sana muuguzi. Sasa nadhani tungeelekea sasa katika sindano hiyo nyingine.
Sasa tumeshazungumzia hii ya chupa. Tumemaliza na ambayo huyu sasa atatumia bomba insulin ambazo zinafanana na peni. Kwa hiyo mgonjwa wetu anaweza akaenda hospitali yoyote ile akakutana na hii kitu asishangae. Ni insulini kama insulini nyingine, kama nilivyosema. Soluble kijani, soluble kijani na ni njano, lente kijani, lakini mixed ni brown. Kwa hiyo hizi ni kama nilivyosema ni rangi za kimataifa. Itabaki hivi. Akikutana na soluble atakutana na njano, akikutana na soluble atakutana na njano popote aendapo. Lakini akikutana na lente atakutana na kijani popote aendapo. Akikutana na mixed atakutana na brown popote aendapo. Sasa hii uchomaji wake ni rahisi zaidi. Hii ina sindano zake maalum kwa ajili ya matumizi ya hizi. Anachokifanya kama ile dawa nyingine tu, ataitoa kwenye friji au sehemu aliyohifadhi, ataiweka kwenye eneo ambalo ameliandaa ni safi, kama ametandika kitambaa ataweka hapo dawa yake. Lakini vile vile ataanza na kunawa mikono kama kawaida, atachukua dawa yake. Kutikisa ni kama vile tulivyoongea kwenye ile nyingine, na yeye atatikisa vile vile. Insulini ni insulini. Kwa hiyo atatikisa vile vile.
Akimaliza kuitikisa atafungua, ambao sasa dawa yetu tuliosema sasa hii tuliosema soluble ni rangi ya njano na ni ya maji, lakini anaweza akakuta imeandikwa hivyo soluble, anaweza akakuta imeandikwa Actrapid, anaweza akakuta hiyo, yani vigezo vyake ndio hivyo kama nilivyosema. Inaitwa soluble au Actrapid au short acting, ina act kwa muda mfupi, lakini rangi ataikuta ndani dawa ina rangi ya njano, ila hii cover lake la nje lina rangi ya njano. Kwa hiyo hiyo soluble ni soluble tu, itabaki hivyo. Akishamaliza kufungua ataweka ile nido yake hapo, Sindano.
Sindano.
Akishaweka ile sindano ataseti huku, tunaona hizi namba. Ili bomba letu lina namba hapa na namba hapa imeanzia 0. Na bomba hili sasa ni bomba zuri kwa sababu hata kipofu ni rahisi kutumia. Kwa nini ni rahisi kutumia? Kwa sababu vile anavyozungusha hiki kutafuta dozi au kuseti dozi aliyopangiwa, kuna mlio ambao unatoka kwenye kila unit moja, inaonyesha kuna mlio.
Kuna mlio.
Kwa hiyo hata yule ambaye ana matatizo ya kuona ni rahisi kwake kutumia. Sasa atakuja kwenye hiki cha chini sasa atazungusha, na anaporekebisha lazima ahakikishe hizi namba zinamtazama. Hapa naielekeza huku ili mtazamaji aweze kuona. Kwa hiyo namba zetu ni hizi na hapa inaanzia 0. Kwa hiyo atakachokifanya atapeleka unit moja. Naona umesikia huo mlio imelia ta. Tayari hiyo ni unit moja. Kwa hiyo hata yule mwenye upofu kama nilivyosema, mwenye matatizo ya kuona anaelewa hapo ni unit moja, na daktari wangu mimi ameniandikia labda unit 3. Kwa hiyo atazungusha hapo ni moja hiyo, ataenda hiyo ni 2, atakuja hiyo ni 3.
Sawa sawa.
Baada ya hapo ataenda eneo husika kama kawaida, atachoma,
Hapo kunakuwa kuna kisindano kidogo sasa.
anahakikisha kisindano kile kipo hapa, anahakikisha imeingia, then anasukuma.
Sawa.
Sasa hii sindano yetu anahakikisha hapa, si ndio hapa anatakiwa kuchoma, imeingia tayari, halafu anakuja anasukuma taratibu taratibu.
Ndio.
Kwa hiyo ule mlio aliokuwa anaiseti kule, tunataka na huku anaposukuma iwe inaende ta ta ta
Kwa hiyo kwamba ilie mara ya kwa unit ya kwanza, unit ya pili.
kwa hiyo iende unit moja, iende kwa staili unit ya pili, iende unit ya tatu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama daktari yake ameandikia unit 3, kwa hiyo zikishaisha zile unit 3 asikimbilie kutoa mara moja, aiache kwanza. Tunataka ahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anatoa. Kwa nini anahesabu? Kwa sababu hii dawa tayari ameshaisukuma imeingia kwenye mwili. Kwa hiyo atakapotoa ghafla ile dawa itafuata lile tobo kutaka kutoka nje. Na wakati mwingine kunakuwa na matone hapa kwenye hiki kisindano. Tunataka yale yote kwa sababu ndio dozi yake yote aipate. Na kwa wale ambao wameshawahi kufanya hicho kitendo cha kuchoma tu akasukuma na kutoa, nadhani watanielewa, wanaona matokeo, kwa sababu lazima kuna tone utakuta linakuja linadondoka, ambao sasa ile dozi inakuwa haijakamilika. Kwa hiyo kwa dawa hizi zote nilizosema, aina hizi zote tatu zitatumika kwa mtindo huo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na vile vile akimaliza kuchoma kama nilivyosema awali, hatakiwi kufikicha. Atatoa nido yake, sindano yake, basi ataendelea na utaratibu wake kama kawaida.
Sawa sawa. Na sindano hizo kama hizo ulizoshika, pia wanatumia watoto na watu wazima au ni watu wazima peke yake?
Hizi wanatumia watoto na watu wazima. Ila hii ya kwanza niliyoionyesha ina size tofauti tofauti. Hii nayo vile visindano vina size ndogo na vina size kubwa, na hii vile vile ina size ndogo, ina size kubwa.
Kubwa.
Ili ujue kama ni size ndogo inakuwa tayari imeandikwa. Kwa mfano kama hii ina units 100 na tunaona hii milimita ya hii needle ni kubwa ukilinganisha na milimita ya needle hii ya hapa. Na vile vile milimita ya needle hii ya kutumia kwenye hizi sindano ina utofauti. Kuna ile tunayotumia kwa watoto na tunayotumia kwa watu wazima.
Wazima. Kwa hiyo sindano hiyo hutofautiana kulingana na umri wa mtoto.
Yeah. Kulingana na umri wa mtu, lakini vile vile na kulingana na size ya mtu. Unajua kuna mtu mwingine anakuwa ameumwa muda mrefu sana, amepungua kiasi kikubwa. Huwezi ukatumia needle kama hii, na maana utapita kwenye lile eneo ambalo tunataka sindano yetu ifike.
Na mgonjwa kama ameshatumia sasa hizo sindano, Anarudi tena kwenye dawa au anaendelea na sindano moja kwa moja kwa wale watu wazima?
Aha, kwa watu wazima wengi wao wanatumia vidonge, lakini wapo wanaotumia sindano. Kuna wakati tunapata kwa mfano wagonjwa wanaolazwa wodini, anakuja tayari labda ameshaingia kwenye hali ya sukari iko juu mpaka amefikia hatua ya kupoteza fahamu, kalazwa wodini. Ili tuweze kuirudisha kwenye hali ya kawaida, unakuta wengi walioko wodini wanatumia sindano. Lakini anavyoruhusiwa anaweza akaendelea na sindano kwa muda wa wiki 2, alafu anapokuja for follow up sasa daktari atamwangalia maendeleo yake na ile control ya sukari yake, namna gani ameweza kufuatilia ile sukari yake. Kama iko vizuri atamrudisha kwenye vidonge vyake, lakini akiona bado unakuta wengine wanaendelea na sindano.
Sindano. Sawa.
Lakini vile vile watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba akianza kutumia sindano basi ndo yani yeye sasa ndo amefika mwisho. Hiyo hapana. Hiyo ni imani tu, tuseme tu ni lugha za mtaani, lakini hapana. Tukumbuke kwamba pale mwanzoni wakati naanza kuzungumzia kisukari nilishasema tatizo, tunaposema mgonjwa wa kisukari, changamoto ni insulin. Na hii dawa inaitwa insulin. Ina maana yani ukiangalia matibabu mazuri zaidi, unajua mgonjwa anayetumia hii, mimi nasema ana uwezo wa kula kitu, lakini kwa sababu ana hii anajua namna ya kucheza nayo. Unajua insulin sio haina dozi ile kwamba kama unasema Panadol 2 mara 3. Umeona eh? Sijui nani miligramu 500 kwa mtu mzima kutwa mara 3 kila baada ya masaa 8. Lakini insulin unacheza nayo kulingana na sukari aidha inavyopanda au inavyoshuka.
Sawa sawa.
Nimekula chakula, nimeenda kwenye sherehe. Unajua wagonjwa wa kisukari hatuwazuii tena wanachoma insulin. Anaweza kwenda kwenye sherehe akala kipande cha keki, lakini ana insulini yake. Kwa hiyo anacheza na tunamuelekeza namna, okay, umekula chakula hiki kwa bahati mbaya hii sukari imekuwa hivi, unafanya hivi. Kwa hiyo insulin atachoma kulingana na sukari inavyocheza. Lakini kwa wenzetu sasa nchi zilizoendelea wanayo insulin ya tatu ambayo inaitwa insulin pump, anatembea nayo na ana sensa ambayo ya kupima sukari. Kwa hiyo ikienda, yani baada ya muda fulani inagundua kwamba sukari yani inapima sukari. Ikiwa juu inampigia alarm, lakini kule insulin pump inatoa tu insulin pasipo yeye kushika hizi. Kwa hiyo ile insulin pump inatoa kiasi cha insulin kupambana na ile sukari iliyopanda. Lakini kwa sababu tunasema nchi yetu tulianza huku, tukumbuke kwamba na sisi tumepiga hatua. Tulikuwa huku. Sasa hivi tuko hapa. Tutakakofika na imani kwa uongozi huu tulionao sasa hivi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutaenda na sisi kwenye insulin pump na hata kwa wale watu wa kawaida. Sio kwamba Tanzania hatuna wanaotumia insulin pump, tunao, lakini unakuta mtu anakuambia kwamba niliwekewa Marekani, sio nilipewa nani. Kwa hiyo unakuta check up anaenda nchi za nje, au labda unakuta labda kwenye hospitali zile ambazo labda sio Regency wapi, unakuta wanazo zile, mtu anatembea nayo anayo. Lakini sasa na hizo hospitali zetu za huku mikoani hizi za kanda tunakoenda, na imani na sisi tutafika huko, wagonjwa wetu watumie insulin pump.
Sawa sawa. Ndugu mtazamaji, tunaelekea ukingoni kabisa kufunga kipindi chetu siku ya leo. Nina matumaini kwamba kiu yako yote imeisha. Kumbuka huko nyuma tulikuwa na kipindi kingine cha lishe na leo tulikuja hasa kwa ajili ya matibabu zaidi, na tunaamini kwamba mtazamaji atakuwa na yeye amebakiwa na swali moja pale kwamba sasa ni muhimu gani, kuna umuhimu gani wa mgonjwa wa kisukari awe na ile mashine ya kupimia kisukari chake, kwa sababu tayari ana sindano na umeshatoa maelekezo ya kupimia. Tunapoelekea mwishoni kabisa, kuna umuhimu wowote kwamba mtazamaji au msikilizaji kuwa nayo ile mashine ya kutumia kwa ajili ya kupima sukari yake?
Yeah, ndugu mtangazaji, kuna umuhimu wa kuwa na mashine ya kupimia sukari kwa sababu mtu akishapata ugonjwa wa kisukari, tunasema ugonjwa wowote ule usiposhughulikiwa vizuri una madhara, ikiwemo ugonjwa wa kisukari. Na ugonjwa wa kisukari una madhara yale ya muda mfupi, lakini una madhara yale ya muda mrefu. Madhara ya muda mfupi ni kushuka kwa sukari au kupanda kwa sukari. Sasa ili ajue sukari yake imeshuka au imepanda, cha muhimu pia awe na mashine, kwa sababu kuna dalili ataziona, lakini unakuta kuna dalili nyingine zinafanana. Kwa hiyo akiwa na mashine kwamba huyu mgonjwa ameona labda nasikia kizunguzungu, naona kama nasikia hali ya kuchanganyikiwa, anatapika, anaenda haja ndogo mara kwa mara, anasikia kiu sana, anajua hapa sukari yangu itakuwa imefanyaje, imepanda. Lakini imepanda kwa kiasi gani?
Ni lazima awe na mashine ili aweze kuhakikisha sasa sukari yangu imepanda kwa kiasi fulani, iko juu sana. Labda nimepima sukari yangu iko 20 na kitu, au nimepima mashine imeshindwa kabisa kusoma, inanionyesha high, yani imeshindwa kwa sababu mashine nazo zina mwisho wake, kila mashine ina kiwango chake cha mwisho wa kusoma.
Namba.
Unakuta mwingine 30, nyingine ikifika 30, nyingine 32, nyingine 34, ikifika hapa inasoma high, yani inakuonyesha tu high, ina maana imezidi kile kiwango cha mwisho cha ile mashine kuisoma. Kwa hiyo kuwa na mashine ni muhimu kwa sababu ile pia inaonyesha maendeleo ya sukari ya mgonjwa, lakini vile vile pia kujizuia yeye kuingia kwenye hali ya hatarishi. Akiona dalili akapima, rahisi kuchukua hatua. Kwa mfano, nimesema dalili madhara ya muda mfupi kama vile kupanda, kushuka sana kwa sukari au kupanda sana kwa sukari. Kwa hiyo akishapima akaona sasa sukari yangu imeshuka, iko chini ya 4. Maana tunaposema sukari imeshuka ni tunazungumzia chini ya 4, yani kuanzia 3.9 kwenda huko chini. Kwa hiyo pale sasa ndo ukirudi pale mwanzoni nilisema hivi, kuna vitu tunamzuia kula, lakini kuna vitu ataruhusiwa kwa sababu maalum. Sasa atakapoona sukari yake imeshuka chini ya 4 na anasikia zile dalili, moyo unaenda mbio, anasikia kizunguzungu, anasikia kupoteza fahamu, kizunguzungu hivyo, anakosa nguvu, sawa eh? Kwa hiyo atakachokifanya pale sasa ndio tunamruhusu kutumia sukari au soda au glukosi. Lakini sukari hiyo ataitumiaje? Atachukua kijiko kimoja cha sukari au kijiko kimoja cha glukosi, ataiweka kwenye shavu, ataiacha inayeyuka yenyewe taratibu, atakuwa tu anameza yale mate, kwa sababu kadri inavyoyeyuka inamuongeza mate, yanakuwa yanaongezeka mdomoni. Kwa hiyo ataiacha iyeyuke taratibu, lakini mwisho wa siku anatakiwa kila baada ya dakika 15. Si ameona sukari yake imeshuka, amekula sukari, anakaa dakika 15, anapima tena.
Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo hata yule ambaye anaamka asubuhi anakuta hivyo, kwa hiyo anatakiwa kula, lakini baada ya dakika 15 anapima. Baada ya kupima akiona sukari yake sasa imepanda iko juu ya 4, ndo anaweza akachoma ile sindano yake.
Sawa sawa.
Sawa eh? Lakini vile vile mashine hiyo pia itamsaidia kwa sababu ameshapima sukari yake, amegundua sukari yake iko juu, labda iko 20 na iko 30 na unakuta mwingine asubuhi alichoma dawa yake vizuri, hapa katikati kakutana na embe, kakutana na soda, yani unajua kuna ile kuna mtu anaweza kusema ngoja tu ninywe mara moja, au kuna watu wengine anaweza akafika sehemu akakutana na company, yani wenzie, bana kunywa nini, unakuta sasa mwingine hataki ile hali yake watu waijue, unakuta anaingia kwenye mtego. Lakini sasa pale anakuja kupima sukari, anakuta sukari iko juu. Ndio sasa pale tunapokuja kumuelekeza namna ya kucheza na hii inayofanya kazi muda mfupi. Ndio maana kuna watu wanaochoma sindano kutwa mara mbili, asubuhi kila baada ya masaa 12 atachoma asubuhi na jioni.
Ndio, ndio.
Lakini kuna mwingine sasa anachoma mchana, kwamba mimi nataka niende kwenye sherehe, lakini kule kwenye sherehe nitakunywa, nitakula keki. Kwa hiyo tunamwelekeza namna sasa ya kuchoma hii baada ya kula chakula chenye sukari.
Sawa sawa. Na umesema kuhusu soda. Mtazamaji angependa kujua ni soda aina gani na anakunywa kiasi gani?
Haya, soda ambayo tunamruhusu mtu ambaye amepata sukari ya kushuka, tunasema anakunywa soda nzuri ni, yani tuseme soda yoyote ambayo ataipata, lakini nzuri zaidi ni Fanta. Hata akipata Pepsi is okay, akipata Coca, lakini akipata Fanta ni nzuri zaidi. Atakunywa nusu, asinywe chupa nzima.
Sawa sawa.
Kwa akishakunywa hiyo nusu, atakaa zile baada ya zile dakika 15 atapima. Lakini akiona sukari yake inazidi kupanda, ndio hapo tunasema kwamba kuna wakati hawezi kuruhusiwa yeye mwenyewe sasa kuendelea kuyafanya haya akiwa nyumbani, akimbie hospitali.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunashukuru sana Joyce. Unatoa rai gani sasa? Tunafunga kipindi chetu, Watanzania wangependa kusikia kutoka kwako, na wakati kipindi hichi tunasema kwamba kuna magonjwa tishio sana, ikiwemo ugonjwa wa kisukari. Ni ugonjwa usioambukiza, lakini umekuwa ni ugonjwa tishio kwa dunia nzima na hata katika nchi yetu ya Tanzania. Pamoja na vifaa hivi ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amejitahidi kutupeleka kwenye stage nyingine, kwenye ulimwengu mwingine wa hizo sindano ambazo mtu anaweza kutembea nazo. Unatoa rai gani kwa watazamaji na wasikilizaji wanaotusikiliza sasa hivi?
Rai yangu mimi kwa watazamaji na wasikilizaji ni kwamba kumekuwa tunapata changamoto nyingi sana ya wagonjwa ambao tunawapokea hapa kwetu, wanakutana na wale wataalamu wa tiba mbadala, waganga wa kienyeji.
Na washauri tu wa mtaani ambao hana elimu yoyote, lakini kwa ujuaji wake tu wamekuwa wakiwapotosha sana wagonjwa wetu. Kuna mgonjwa tunaweza tukawa tunamhudumia, tumemwelimisha vizuri, akafuata masharti vizuri kabisa, lakini akaja huko mtaani anatekwa na huu ulimwengu sasa wa tiba mbadala, waganga wa kienyeji na wengineo, unakuta anaacha dawa, na wengi wamekuwa wakiwaambia kwamba utaacha kabisa dawa, na tunaona pia kuna magrupu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, na hata sisi huwa tunajiunga kule kwenye hayo magrupu, lakini kutaka tu kujua ni namna gani wagonjwa wetu wanafanyaje, wanapotoshwa. Lakini mwisho wa siku unajua unajiunga kwenye ile grupu, unashindwa kuvumilia, unafika mahali unakuta umecomment kwamba hapa mnadanganya, alafu wanakuremove, lakini wewe unakuwa tayari kuna watu pale kama wako 100, sio wote 100 watabaki pale, na wenyewe watashtuka, watajua kwamba no, kuna kitu, kwa sababu kile kitendo cha wewe kusema alafu yule amekuremove ina maana anakuharibia biashara. Mimi binafsi nimeshawahi kutolewa kwenye makundi sio chini ya 10 na ni kwa sababu hiyo kwamba unajiunga kuona mbona tunapokea watu wanakuwa vizuri, mwisho wa siku hali inakuwa mbaya, ni kwa nini? Ukimuuliza ukakaa naye vizuri, ukamfanyia, ukampa ushauri, anafunguka, anakuambia kabisa mimi nilikutana na mtaalamu fulani wa tiba mbadala akaniambia niache hizi dawa, kuna ndugu yake yeye au kuna watu wengi amewasaidia walipona kabisa sukari. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja alikuwa mzima, anakuja mwenyewe, lakini anakuja tayari anagongo, ashakatwa mguu, au anakuja tayari ana kidonda ambacho kimefikia hatua sasa amna namna, ndo anapelekwa, anakuja kukatwa mguu akiwa hapa, au mnakuja mnaletewa taarifa na ndugu kwamba tumekuja kukupa taarifa kwamba yule ndugu yetu hatunaye tena. Hamnaye kwa ajili ya nini? Alikuwa huko sehemu fulani kwa mganga wa kienyeji, ikawa hivyo. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi ni kwamba wanapopata taarifa zozote tofauti na wataalamu wa afya, warudi hospitali, washirikishe, alafu mwisho wa siku tutafanya nao mazungumzo ili tuweze kujua sasa tunawatoa wapi, tunawapeleka wapi, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tiba mbadala ni mbaya, lakini tunaona kwamba kuna watu ambao kweli wamefanya tafiti, lakini kwa ugonjwa wa kisukari asilimia kubwa ya wagonjwa ambao mimi nimewaona waliacha dawa wameingia kwenye tiba mbadala au waganga wa kienyeji, hali zao zilikuwa mbaya na wengine waliishia kupoteza maisha. Kwa hiyo tunawasihi hospitali, wataalamu wa afya ni watu muhimu ambao wanaweza wakawasaidia kuishi na haya magonjwa sugu, mwisho wa siku wakatimiza malengo yao.
Sawa sawa. Na mnapatikana hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya kwa muda wote wa kazi?
Sisi tunapatikana hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30. Lakini kuna wale ambao unakuta mtu ana shida ya dharura ameipata muda huo huo, pia haizuili, kuna namba za hospitali anaweza kapigiwa mtu, kama kwa mfano weekend uko nyumbani umesema leo napumzika, sema kazi zetu sisi hakuna kupumzika, unakaa nyumbani tunakaa standby. Unaweza ukapigiwa simu, kuna mgonjwa sehemu fulani, wodi fulani amekuja, tunahitaji apate ushauri wa chakula, tunahisi utamsaidia kwa sababu sukari yake. Kwa hiyo muda wowote tuko standby masaa 24.
Tunakushukuru sana dada Joyce. Tunapoelekea mwishoni kabisa kufunga kipindi chetu, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ninatumaini kwamba umepata uelewa mzuri sasa jinsi ya kuishi mpangilio mzuri au mtindo bora wa maisha pamoja ukiwa na ugonjwa wa kisukari. Ni ugonjwa tishio, lakini ni ugonjwa usioambukiza, lakini tumepata ni jinsi gani unaweza kujitibu mwenyewe nyumbani na hata pia unaweza ukawasaidia ndugu zako wewe uliosikia na kutazama, ukawa msaada pia kwa jamii. Rais wetu anatamani kwamba tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kuinua uchumi wa taifa. Basi na wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, tuwasaidie jamii yetu iweze kukaa na kuishi. Kupata ugonjwa wa kisukari sio mwisho wa maisha, kuna maisha pia baada ya kupata ugonjwa wa kisukari. Mimi nakushukuru sana mtazamaji wangu kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu.